Tanzania wameshauriwa kuzingatia unywaji sahihi wa maji na kuepuka kukaa maeneo yenye jua kali katika kipindi hiki cha hali ya hewa ya joto kali linalotarajiwa kufikia nyuzi joto 34 kuanzia mwezi huu. Daktari wa magonjwa ya binadamu Harub Sharif Hamisi amesema kipindi hiki watu hawapaswi kunywa maji baridi zaidi. Mwanaredio wetu Ngarayai Ole Kimosa ndiye shuhuda wetu wa hali ya joto ilivyo kwa sasa huko mtaani.
Nipo Kariakoo jijini Dar es Salaam, miongoni mwa maeneo yenye watu wengi zaidi. Kubwa hapa ni kuona hali ya joto likoje katika eneo hili lenye msongamano wa wafanyabiashara wakubwa. Wengi wanasema katika eneo hili hali ya joto imeongezeka.
Joto lipo limekithiri kwa hali ya juu. Joto mkusanyiko wa watu wengi nini na nini, utakuta kuna wengine wanavaa singlendi, kwa hiyo majasho mwilini tunapakana.
Hali hii ya joto si tu katika maeneo haya ya wafanyabiashara, nako majumbani hali si shwari.
Hata feni ukiwasha spidi ya mwisho sawa sawa na hakuna tu, kwa sababu na yenyewe inatoa tu joto yani. Kwa hiyo hali inatisha.
Unakuwa unawasha kama vile unachochea, bora ufungue madirisha angalau ile hali ya hewa ya nje ingie ndani.
Katika hali hii ya hewa ya joto kali, wapo watu wanaonufaika nayo.
Kwa biashara ya maji kama sisi tunapiga hela siku hadi siku, tunagonga sana hela hapa kuhusu mazingira ya joto, na sisi tunaomba joto liendelee kwetu sisi wauza maji ili tupate kupata hela.
Mtu anapata riziki kweli. Unaona hivi unauza katoni kama 10 unapata riziki ya 4,000.
Joyce Makwata ni mchambuzi wa hali ya hewa kutoka Mamlaka Hali ya Hewa Tanzania TMA. Hapa anabainisha sababu za joto kuongezeka.
Kwa kawaida katika miezi ya Oktoba mpaka Machi ya kila mwaka, jua la utosi linakuwa liko katika kizio cha kusini mwa bara la Afrika. Tanzania ikiwa ni mojawapo ya nchi ambazo zipo katika kizio cha kusini, huwa na hali ya joto kali katika baadhi ya maeneo ukilinganisha na miezi mingine. Hali hii ya jua la utosi huwa linapatana na joto kali kwa sababu kipindi hicho ndipo tunasema kwamba uso wa dunia unakuwa katika eneo tajwa karibu zaidi kuliko maeneo mengine ya nchi. Lakini pia tumeweza kushuhudia kwamba nyakati ya usiku kumeonekana kuwa na hali ya joto kali na kumekuwepo na kiwango kikubwa cha unyevunyevu kinachofikia asilimia 80 na zaidi katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Lakini kwa kawaida unyevunyevu hutunza hali ya joto litokanalo na mionzi ya jua na hivyo kuleta hali ya fukuto ambayo tumeweza kuiona katika maeneo mbalimbali hususan yale ya pwani ya kaskazini ambayo kuna mikoa ya Dar es Salaam, Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba na pia baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki ikijumuisha mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara.
Daktari wa magonjwa ya binadamu Harub Sharif Hamis anatoa neno kwa Watanzania.
Hasa kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba maji yanywewe kwa discipline kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kunywa maji mara kwa mara. Katika kipindi cha joto ni vibaya kunywa maji ya baridi sana, kwa sababu yanaweza yakaathiri mfumo ulioko ndani ya mwili. Watu wasipende kukaa katika sehemu ambazo wanapata mwanga wa jua moja kwa moja. Yaani wale watu waliozoea kukaa katika sehemu za jua kali, basi wawe na vitu ambavyo vinawalinda au protective gears. Kwa mfano wawe na mievuli mikubwa.
Kwa mujibu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA, ongezeko hilo la joto linatarajiwa kuanza kupungua kuanzia mwezi Machi mwakani. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC.